Kutoka huko mkoani Ruvuma na sasa tuhamie Katavi. Askari wa hifadhi za taifa wamehimizwa kubuni mbinu za kisasa katika kupambana na ujangili katika hifadhi zote nchini ili kuhakikisha maliasili zilizopo zinatumika kwa vizazi vijavyo. Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga wakati akifunga mafunzo ya askari 170 katika kambi ya Mlele. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Akifunga mafunzo hayo kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, Mkuu wa Mkoa Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga amesema vita hiyo ni ya kila mmoja kutokana na mapori mengi kuvamiwa na mifugo, ujangili wa tembo, faru na kuwataka kutumia mbinu walizopata kudhibiti hali hiyo.
Kwa kupitia mafunzo haya mmekumbushwa mengi mliyosahau ambayo kimsingi yalikuwa ni sehemu ya majukumu yenu ya kawaida ya kiutendaji. Hayo yamefanyika kwa ajili ya kurudisha uhai wa utekelezaji wa majukumu yenu na pia kuleta mshikamano, umoja miongoni mwenu ili kuhakikisha lengo kuu la uhifadhi wa maliasili ambalo ni ulinzi wa maliasili kwa maendeleo endelevu linatekelezwa kama ambavyo serikali inatarajia.
Upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa TANAPA Mtango Mtaiko pamoja na meneja ulinzi wa shirika la TANAPA Masana Mwishawa wamesema vita hiyo ya ujangili licha ya kuwa kubwa, lakini wanaelekea kuishinda.
Mafunzo na kujifunza hakuna mwisho, na vile vile hakuna ukomo wa kufanya vizuri. Tunalenga mafundisho haya ili tufikie lengo la utendaji kutoka uraia kwenda jeshi usu, na hivyo hayo ndiyo tutakayoyazingatia kwa awamu hizi za kwanza.
Na lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama.